Watu tunawahitaji watu wenye ujasiri wa kuingia kwenye mabaa wakawahubiria magamedi ili waachane na hiyo habari, ili wache wamtumikie Bwana. Hao ndio unaosema Isaya anasema watu hao ni watu walioibiwa, watu wamenaswa, hakuna hata mmoja anayeweza kujitoa. Wako ndani ya magereza, wanajizania wana hekima, kumbe wana uoga ndani yao, wanazania ndio utakatifu, kumbe wanapoteza muda wa Bwana. Nisikilize kanisa la Kyela, tunawahitaji watu ambao watajitoa hata mauti yao, watakubali kufa kwa ajili ya Bwana, ili Kyela ijue na kama yuko Yesu, ili Kyela ijue yuko Mungu anaishi. Tunawataka wachache tu.
Mungu hahitaji watu wengi, wachache tu. Wachache. Kanisa moja nilienda, aliniita nikafanya kongamano. Hiyo akisimama tu miaka 10 ya mavuno Tanzania kwa Yesu, kaambia acheni unafiki. Miaka yote wako 35, miaka yote mimi nawajua ni 35. Waliokuwaga watoto wamekuwa na ndevu, ni wale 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 wale, hakuna anayeongezeka, hakuna anayepungua, ni wale wale. Tanzania kwa Yesu hivi mji wenyewe wa kwenu umewashinda. Wewe unasemaje? Nafikiri unavuna umekaa kwenye kiti. Njoo uvune Kiteto tukuone. Kila siku tunasema Bwana peleka watenda kazi, sio peleka. Sema nipeleke. Ampeleke nani? Mwambie tupeleke wakina Filipo, tuko site. Wanatuambia tu Bwana peleka watenda kazi. Bwana tupeleke wewe. Mwambie jirani yako unataka ampeleke nani? Wewe. Ukimwambia mtu nenda kamtumikie Bwana, baba, bado sijasikia sauti kutoka kwa Mungu. Sauti ipi? Yesu alishasema nendeni mkayafanye mataifa yote. Unataka nini? Unataka asemeje? Nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Unataka Yesu asemeje? Mimi kwa kweli sijasikia sauti. Sauti kila siku huko kwenye vibanda vya nyanya. Wewe unafikiri sauti itafuata kwenye vibanda vya nyanya? Wewe twende. Wewe twende. Rafiki yangu mmoja alikuja kunitembelea, mkurugenzi wa Compassion. Hata mtembelee Fidiforce kwake. Kabebana na wenzao kwenye pikipiki asubuhi naona wameingia. Mtumishi wa Bwana, tumekuja kukuona, tukutie moyo na kazi ya Bwana. Niambia mimi kutiwaga moyo hakuna. Nina moyo wangu mmoja tu unanitosha. Nyinyi bakini na za kwenu huko, niambieni tu kilichowaleta nini hapa. Mimi kutiwaga moyo hakupo hapa, hamna. Tukamaliza ibada. Sasa kilikuwa kipindi cha Ramadhani. Waislamu wengi wamelala kwenye pale msikitini. Tunapita. Kamwona ustazi Twariwe. Twariwe. Mbona umelala njaa? Saumu. Wakainuka wanatema tema mate. Vipi? Nini shida? Hebu inukeni bwana, acheni kulala. Nimekuja na wageni wangu, hebu ambieni maneno ya Mungu. Nyewe hubirini hapa. Mmoja anaitwa Jumbe, anatetemeka mwili mzima. Tumesimama msikitini. Nini sasa unachezesha miguu? Nimesema hivi, huyu ni ustazi. Huyu ni wengine wanafundisha fundisha madrasa. Waambie habari za Yesu. Sasa muulize jirani yako, unatetemekea nini? Kosa pa kulala, huna hela ya guest. Kuna eneo moja sahihi sana la kulala. Namba moja ni msikitini. Alafu nafasi ya pili mahali ambapo huguswi kabisa ni makaburini.
Yaani wewe tu tafuta mtu yote ukikutana naye hapa makaburi yako wapi, akikuonyesha ukaenda kulala, uko salama hata kama ukiwa na milioni 10, salama na utaamka. Na yeyote anayetaka kupita ukiamka, yeye ndo anakukimbia. Siturudishe zile nyakati, turudishe zile nyakati zilizolewa. Au unasemaje? Kwani makaburini kuna nini? Kwa kawaida, maana kila ambacho mtu hupokea. Leo nataka nikuombe. Unajua mimi leo sijaja kuhubiri, mimi nimekuja tu nikupe viushuhuda hivi vitakusaidia. Siku moja umesafiri mzee mwenzangu, mfukoni huna kitu, unafanyaje? Maeneo mangapi? Ukumbuke tu kabisa. Siku umekosa pesa, uko ugenini, huna pa kulala. Maana niliwahi kwenda mimi kwa mchungaji. Nimefika kwa mchungaji, mchungaji mimi ni mchungaji. Ninasafiri naelekea huko. Jua limezama hapa. Nikauliza kwa mchungaji mwenzangu nilale. Basi nzuri, mama akapika chakula nikala. Ile kula tu mchungaji akaniuliza, hivi wewe mchungaji wa kanisa gani? Nikamwambia mchungaji wa kanisa la TAG. Kuanzia saa hizi hakuna malalo tena. Nenda kwa barozi. Kaambia kwa barozi siendi. Kaambia hapa sio kwako. Nitakuitia polisi. Nasema waite. Na mimi natafuta pa kulala. Lengo langu tu ni pa kulala. Ukiwaleta polisi wakinipa pa kulala sawa. Ila mimi ni mchungaji mwenzio sitoki. Na bado hapo unanifukuza na mega kubwa naondoka mazima. Wewe unajua sipeleke mkono tena. Kama ni sahani ndogo nabeba yote. Nikafukuzwa, sio kama utani, nilifukuzwa. Pamoja na ubishi, lakini nilifukuzwa. Kwenye kutembea tembea zangu natafuta makaburi, mara kanisa nikasali nyuma yako.
Uninyunyizia
Kama kuna wagonjwa njoo hapa nyuma yako.
wakati mnyunyizi wangu, mnyunyizi
Dunia. Mwanzo wa mpini huwa ni mdogo sana, lakini mwisho wake huwa ni mkuu na ushangazi. Acha Bwana akae ndani yako. Namuomba Roho Mtakatifu, yule Roho afunikae, yule Roho azalishaye vipawa na karama, aondoaye roho za hofu na mashaka, awekaye roho ya ujasiri na kujiamini, kwa jina la Yesu. Yule Mungu aliyeumba moyo wa Eliya katikati ya Yezebeli, akaumbe na moyo ndani ya mtu huyu katika jina la Yesu. Unayo maji ya kumwagia watu hawa. Yesu, unavyo vipawa, unavyo vipawa, unazo nguvu. Ndio kama yule mwanamke ambaye Yesu alipokupokea alibadilisha familia yao yote. Kama yule binti wa miaka 8 aliyepindua na kuleta mageuzi katika familia yao, ni kwa sababu tu haulimjaza uwezo ndani yake. Na wewe Mungu bado ungalike leo, na wewe Mungu bado ungalike leo, katika jina Jina la Yesu. Pokea uwezo kwa jina la Yesu. Pokea uwezo kwa jina la Yesu. Pokea uwezo kwa jina la Yesu. Bwana apande mapando ya kimbingu. Bwana apande karama zenye nguvu. Achilie huduma yenye nguvu katika jina la Yesu. Aje juu yako saa hii. Yule Roho akae ndani yangu, aje juu yako saa hii. Ndiyo ukauone uwezo wa Bwana, ukaone maombi yasiyokoma, ukaone chemichemi zikifunguka zinazoutangaza uzima kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Keni mikono rima saka. Jesus. Kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea. Tore kata ta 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 ta. Yeke ta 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 ta. Yaka ka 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 ka. Yaka ka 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 ka. Yafunguliwe kwa jina la Yesu. Hivyo hicho hicho kinatoka, kinatoka, kinakwenda, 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 kinachomoka, kinachomoka. Yes! Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uvishwe uwezo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uvikwe uweza, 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 uweza. Uweza, uweza Bwana. Uweza Bwana, uweza Bwana, uweza Bwana. Ndio, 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 ndio. Naongea na vile unavyovionaga usiku, hivyo ndivyo naongea navyo. Vile vinavyokujaga kwenye ndoto, ndivyo ninavyovitaka. Hivyo ndivyo ninavyovitaka, ndivyo ninavyovitaka. Hivyo unavyovionaga, hivyo vinavyokufuataga, hivyo vinavyokutiaga hofu, hivyo kwa jina la Yesu. Haya. Ndio, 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 naviona, naviona, naviona hivyo. Naviona vinavyokutokeaga usiku, naviona, naviona, naviona katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Haya, kwa kuanzia saa hii, kuanzia saa hii, kuanzia saa hii, kuanzia saa hii, huo ulimwengu mnaocheza nao, huo ulimwengu mnaotumia kumfuata, kila mnapokuja kwenye ndoto, kila mnapokuja kumtia hofu na mashaka ndani yake, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Jesus,
Hallelujah.
Jesus, Jesus,
Hallelujah. Ndiyo Bwana.
Jesus, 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 Jesus.
Asante Yesu. Bwana waweza wewe. Matendo yako ni makuu.
Mpigwa kichwa, mmesawa, hamwezi kukaa hapo tena, hamwezi kukaa hapo tena, hamwezi kumfuata tena.
Jina la Yesu.
Rika toroboseketa katika jina la Yesu Kristo,
Kokorokonanga mazina.
kwa jina la Yesu,
Koteke pesana moriomo.
kwa jina la Yesu,
Lando masasha kaboriandanga masila. Yasokopotanga manzi.
ujazwe
Yasokoporia manza. Yasoko
kwa jina la Yesu,
Yasula mandanga mazuna makaya.
ujazo uweze, ujana wako ujengwe katika misingi ya Mungu, vipawa na karama vikae ndani yako
Sekeremena mora. Yesmina morama. Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Neema ya Bwana iambazanga mashu.
kwa jina la Yesu.
Bwana wa majeshi.
Pepeto la Yesu lipite, pepeto lipite, pepeto lipite, lisage kabisa, chembe chembe zote, chembe chembe zote, nguvu zote za mateso, nguvu zote, pepeto lipite, pepeto lipite, pepeto lipite, linapepeta kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho.
Asante Yesu, endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu.
Huyo, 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 huyo hawezi kustahimili. Huyo, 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 huyo. Efata, funguka uwe mzima. Nguvu za Bwana majeshi. Weza Bwana kujenge, weza Bwana ujenge, ujengwe na nguvu za Mungu. Pokea uwezo wa Bwana, pokea nguvu za Mungu. Chukua na wenzako, chukua na wenzako, chukua na wenzako, chukua na wenzako, mahali popote alipo, chukua, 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 na achilia radi za moto, na kuja kwa miali ya moto hapo ulipo, hapo hapo. Peace, pesa, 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 pesa. Na hizi sura, hizi alama ulizoweka kwenye sura yako, haya, chukua, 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 chukua. Wewe, wewe nani wewe? Nani wewe? Nani wewe? Wewe nani?
Hallelujah.
Nizungumze na wewe. Wewe nani?
Santa Yesu sakaposinga munza. Ndara mandonga na
Sasa leo nimekukamata. Nimekukamata leo. Umekamatwa na Bwana. Umekamatwa na Bwana. Umekamatwa. Umekamatwa.
motola. Hallelujah.
Fire!
Jina la Yesu. Hallelujah.
Fire! Radi zinapita, radi za moto zinapita, radi za moto zinapita, na kupiga kwa radi, kwa radi za moto, kwa radi za moto.